Mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii pendwa kabisa. Kutokea hapa tunaendelea kulepotia kila taarifa zinazotufikia hapa na kwingineko katika viwanja mbalimbali hivi leo kutokea kule wekundu wa Msimbazi ambapo klabu ya Simba imeweza kufanya majadiliano na mazungumzo na Misso Misondo au unaweza kumzita wazee wa mikoti na kusema kwamba siku ya tarehe 19 Jumamosi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kikundi hiki kitakwenda kutoa burudani kabla ya mchezo huo dhidi ya Wydad, ambapo Wydad atakuwa ugenini na Simba atakuwa nyumbani siku ya Jumamosi ya tarehe 19. Hata hivyo, Simba wamesema kufika robo fainali tutafanikisha kwa kila mwana Simba kuhusika kwa kuja uwanjani. Malengo yetu ni nusu fainali na itakuwa aibu kubwa sana tusipofika robo fainali. Na Simba ya sasa nyewe mnaiona timu ina mabadiliko makubwa, alisema msemaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally. Hata hivyo, wageni Wydad bado hawajasema watakuja lini. Waamuzi watatoka nchi tofauti tofauti ikiwepo nchi ya Gaboni, nchi ya Kameruni pamoja na nchi ya Kenya. Hizi ni nchi ambazo zitakwenda kutoa waamuzi ambao watausimamia mchezo huu tarehe 19 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo Simba anakwenda kucheza na Wydad. Hata hivyo, mgeni rasmi atakuwa ni mwalimu kocha wa Simba General Abdulhaki Benchikha. Yeye ndio tumempa hadhi hiyo. Huyu ndio kocha bora barani Afrika kwa vilabu na kocha watatu kwa ubora Afrika. Lakini pia ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika tukiwa nyumbani, na sababu kuu ni mabadiliko ambayo ameyaleta. Haya yote aliyasema huyu msemaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally. Hata hivyo, huyu ni kocha mkubwa sana Afrika. Wanasimba tujivunie tukiwa na kocha Abdulhaki Benchikha. Ndugu yangu mwanasimba, na wewe hakikisha unaandika historia siku hiyo kuwepo uwanjani. Haya ni maneno aliyasema msemaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi, na haya ni moja kati ya maneno au hizi ni shangwe kutokea pale wekundu wa Msimbazi ambapo wameamua kualika kikundi cha burudani kutoka kwa Misso Misondo na wazee wa makoti, na watahakikisha kabisa siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 12 ambapo Simba anakwenda kucheza na Wydad, wanaweka burudani na wana Simba kusherehekea vizuri kabisa siku yao hiyo ambapo wanakwenda kucheza na timu hii kutokea kule nchini Morocco. Nikushukuru sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambao unaenda kunifuatilia. Nikukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kengele ubonyeze ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale tunapokuwa tumepandisha video zetu hewani. Kabla hujamaliza kuangalia video hii, bonyeza alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa mbalimbali pale tunapokuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na bora kutokea hapa Junior Media. Nikutakia siku njema, bye bye.